Kichwa cha ujumbe wangu ndio nataka kuanza kuhubiri, wapendwa. Kichwa cha ujumbe wangu jioni ya leo ni forgotten but not forsaken. Nasema umesahaulika lakini bado hujaachwa. Nasema ni wanadamu tu wamekusahau, lakini Mungu hajakufa. Umesahaulika na wanadamu, lakini bado Mungu anakukumbuka. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye ametuchora kwa viganja vya mikono yake. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, ninajua mawazo ninayowazia, asema Bwana, si mawazo ya ubaya, bali ni mawazo mema ya kuwapa siku nzuri, siku za hatima usoni. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu ambaye yeye si mwanadamu atadanganye, wala mtu atajute. Maandiko yanasema huyo Mungu wetu ni roho, na yeye kama roho is a speaking spirit. Yeye kabla atende huwa anasema. Kwa hivyo kabla aseme huwa lazima, kabla atende huwa lazima ametenda. Leo naongea na watu ambao wamesahaulika. Yusufu alisahaulika katika jela. Yusufu alisahaulika na baba yake, akasahau kama kuna mtoto alizaa anaitwa Yusufu. Leo naongea na mtu ambaye amesahaulika. Ndugu zako walikuacha, ndugu zako walikutenga, ndugu zako walikwambia potea mwana potea, nenda mwana kwenda, hatujui habari zako, wakakufukuza ukasahaulika. Leo naongea na watu ambao wamesahaulika. Leo naongea na watu ambao wamesahaulika, lakini wanadamu ni tabia yao, wanadamu wanakusahau, lakini leo nimekuletea moto ambaye asahau watu. Leo nimekuletea moto ambaye atalitaja jina lako. Leo nimekuletea moto ambaye atakukumbuka. Yusufu aliyesahaulika siku nyingi, hata wakati ule mnyweshaji alipotoka alienda kasahau. Leo naongea na watu ambao ulitenda mema kwa moto akakusahau. Leo naongea na mtu ambaye kuna msaada ulipeana kwa moto, ukashika moto mkono akainuka juu, alipofika huko juu akakusahau. Leo naongea na mtu ambaye ulikuwa baraka kwa moto, alipopenya akakusahau. Leo naongea na wachungaji ambao walisimama na watu kwa maombi, wakalipa gharama ili miujiza ifanyike. Wakati watu wamebarikiwa wakakusahau, wakasema hii kanisa asia level yangu, wakasema hii yanga asio yangu. Alionaongea na watu ambao walikuahidi vitu na hivyo vitu bado havijakutimia, wamekusahau. Leo naongea na watu ambao unatembea na ahadi, unatembea na ahadi ama neno, ni nani atanikumbuka? Ni nani ataondoa pito langu? Ni nani atanitoa hapa? Leo nimekuja kwa jina la Yesu nikwambia kwamba kuna mtu anayekumbuka watu. Nasema kuna mtu anayekumbuka watu.